Mimi naitwa Hillary Minja, mchambuzi wako wa masuala ya jamii na maendeleo, na kukaribisha katika Fahamu Zaidi. Siku ya leo tunaongelea picha zinazotumwa mitandaoni. Sasa kama wewe ni mtumiaji wa smartphone ambao unakuwa una utaratibu wa kupiga picha, kuna picha za aina mbili. Kuna picha unazopiga mwenyewe, unajipiga mwenyewe, almaarufu kama selfie, na picha ambazo unampa mtu mwingine simu akupige picha. Sasa kama una utaratibu wa kutuma kati ya hizi picha mbili mtandaoni, jisikilize utakuwa katika kundi gani. Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu Washington nchini Marekani unasema kwamba watu wanaopenda kutuma mitandaoni picha zao za selfie huonekana kama hawana mafanikio, mvuto na wasiojiamini, tofauti na watu wanaotuma picha zao mtandaoni walizopigwa na watu wengine. Kama hii kwenye akili yako inakuja na kataa na kujazia na hii. Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu Marekani cha Brown University unajazia na kusema watu wanaopiga picha za selfie ambazo ni zile half cut. Nikisema half cut inakuwa namaanisha picha size kama za passport zile, mtu upigi mwili mzima, unapiga nusu. Wanaonekana kwamba ni watu wasiojiamini kama watu wanaopiga picha za full body picture.